Hadithi yetu nyingine inatokana na Bwana Jabir ibni Abdillahi radhiyallahu anhuma qala qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, ayyuma abdin, mtumwa yoyote, mtumwa ambaye anamilikiwa na mwanadamu. Ayyuma abdin, mtumwa yoyote, tazawaja bighairi idhni mawalihi, aliyeoa bila ya idhni ya wale waliokuwa mabwana zake, au ahalihi, au yule ahali wake, fahuwa ahirun, mtumwa huyo ndoa yake hiyo si sahihi na atakuwa anazini. Mtumwa anamilikiwa. Sasa akenda akaoa mtumwa huyu, pamoja na kwamba akaozeshwa na walii ndiye, lakini maadamu hajapata ruhusa ya bwana wake, ndoa hiyo ni batil, na kwa maana ndoa hiyo itakuwa ni zinaa. Mawalihi ay asiyadihi alladhina la yazalu fi riqihim, wale mabwana wake ambao bado yeye hajatoka katika utumwa wao. Hawa wana mamlaka ya kuizuia ndoa yake mpaka watake wao ndio aoe. Tayib, kwa wakati huo watumwa wakiwepo.